Leo tunaangalia sehemu ya pili ambayo Muislamu, je, anafaa kuswalia ndani yake ama hafai? Sehemu ya pili, alhamamu, ni bafuni. Ninapozungumzia bafuni, watu wengi wamenielewa, ni ile sehemu ambayo huwa mtu anakwenda kuoga. Hii ni ile bafu ambayo haikuwekwa pamoja na choo, yani sehemu ya haja kubwa. Kuna baadhi ya watu katika majumba yao bafu pamoja na choo vipo pamoja. Hatuzungumzii hiyo, tunazungumzia sehemu ambayo ni bafu imetengwa, ni sehemu ya kuoga peke yake. Je, hii sehemu ambayo unakwenda kuoga unafaa kuswali ndani ya sehemu ile? Tajuzu salatu fil hammami, inafaa kuswali ndani ya bafu au inafaa kuswali bafuni, ma'al karahati, pamoja na kukirihisha na kuchukiza. Yaani ni jambo ambalo linafaa, lakini jambo hili hata wewe mwenyewe binafsi unapolitekeleza huwa lina ukakasi, halikufurahishi. Bafu ambayo unayoifahamu ni ile ambayo ipo ndani ya nyumbani kwako, unajua usafi wake na unajua uchafu wake. Lakini ile bafu ambayo kwamba ni ya watu wote, vipi utajua usafi na uchafu wa bafu kama ile? Asilimia kubwa sehemu ambayo watu wengi wanaoga, sehemu ile huwa haina matunzo wala haina uchungwaji wa ile najisi. Kuna wengine mtu huingia bafuni na akaona vyombo vyataka kushuka, wakati anakojoa akashusha vyombo vyake, na maanisha ya kwamba haja kubwa akaimwaga sehemu kama ile, kisha akaamua kutengeneza mazingira ya kile kinyesi kuondoka sehemu ya bafuni. Lakini sehemu ambayo kwamba wewe binafsi unaoga pamoja na familia yako, bila shaka unajua uchafu wake na usafi wake. Sasa kwenye ile bafu inafaa Muislamu kuoga, lakini hata kama inafaa, maal karahati, kuna kitu ambacho kwamba kama kuchukiza au ni kitu kama hakipendezi unapokuwa unaswalia sehemu kama ile. Wa huwa madhhabu aljumhur, haya ni madhehebu ya maulama. Alhanafiyati ni upande wa watu wa Abi Hanifa, wal Malikia na watu wa Imami Malik, wa Shafiia na watu wa Imami Shafi'i. Hawa wamepasisha sehemu ya bafuni mtu anaweza kuswalia. Alo, tuelewana Kiswahili? Wa riwayatin an Ahmad, pia ni riwaya upande wa Imam Ahmad. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti Libn Uthaymin, kitabu nambari 3 kurasa 243. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai Lilkasani, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 115. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 64. Nenda pia kwenye kitabu Tuhfatul Muhtaji Libni Hajar al-Haytami, kitabu nambari 2 ukurasa 166. Ad-dalilu minas sunnati, tuangalie dalili kupitia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Umumu qauli nabii sallallahu alayhi wasallam ni kukusanya kauli ya Mtume Muhammadi, rehma na amani zimshukie yeye, pindi aliposema ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran, nimejaliwa ardhi nzima hii ni msikiti na ni sehemu ya mtu ambayo anaweza kujitaharishia, ni sehemu safi. Haya ni mambo ambayo tumeyaweka wazi katika somo letu ambalo lililopita, kwamba hii ardhi ni safi. Muislamu pindi inapomkuta swala mahala popote kwenye ardhi anaweza kuitekeleza ibada ya swala. Lakini pia kama hana maji, ule mchanga wake unatumika katika kuondoa hadathi ndogo na hadathi kubwa. Mfano, amekosa maji ya kutawadhia, kinachosimama mbadala ya maji ni nini?
Ni mchanga, atatayama. Akitayama ina maana anaweza kufanya nini? Anaweza kusali. Au ikiwa ana janaba, au hata pia ikiwa mwanamke wakati wake umefika wa kujitaharisha kutokamana na hedhi au nifasi na hana maji, anaweza kutayamam na inakava sehemu ya maji ambayo kwamba aliyoyakosa mwanamke kama yule. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, nimejaliwa hii ardhi, nimewekewa na Allah hii ardhi kwamba ni msikiti, lakini pia ni safi na kuna uwezekano wa mtu kujitaharishia ardhi kama hiyo. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 335, Muslim kaipokea kwa nambari 521. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna lafdha alhadithi amun, hakika ya tamko hili la hadithi linakusanya na linaenea kila sehemu. Fayadkhulu fihi salatu fil hammami, pia inaingia swala mtu kuswali pale bafuni. Unaangalia hii bafu, je, ni tahara? Je, imeepukana na najisi? Kama haina najisi ile bafu inaingia ni sehemu ya ardhi ambayo Muislamu anaruhusika kuitekeleza ibada ya swala. Wa fi kulli mawdi'in min al-ardi, na kila sehemu kwenye hii ardhi, idha kana tahiran min al-anjas, ikiwa ipo salama na ni safi kutokamana na najisi, Muislamu anafaa kuitekeleza ibada ya nini? Ya sala. Nenda kwenye kitabu At-Tamhidu libni Abdil Barri, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 220. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili.